This is Top TV News.
Top News with Muna Alhabshi.
Okay. Ni matumaini yangu kuwa umzima na buheri wa siha mahali popote pale ulipo. Karibu katika habari zetu, nafahamika kama Muna Alhabshi. Serikali imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa masuala ya watoto yanazingatiwa ipasavyo ili waweze kupata haki yao. Waziri wa Eleba Ukur Yatani amesema kuwa tayari sheria ya watoto imeboreshwa na kile kilichosalia ni kupitishwa na bunge ili iweze kutekelezwa. Akizungumza katika sherehe za kuadhimisha siku ya kitaifa ya mtoto wa Kiafrika iliyofanyika katika eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, Ukur amesema kuwa sherehe hiyo itakapopitishwa itakuwa na manufaa makubwa kwa watoto, kwani inalenga kulinda haki na maslahi yao. Vilevile ameeleza kuwa serikali imewekeza zaidi katika masuala ya elimu ya watoto ili kuhakikisha wanaosoma bila malipo, huku tayari wanafunzi 188 kutoka kaunti ya Kwale wakifaidika na mpango wa masomo bila malipo kupitia ufadhili wa Ikulu ya Rais. Aidha, ametoa wito kwa jamii kuwalinda watoto akisema kuwa ulezi wa watoto si jukumu linalostahili kuachiwa wazazi au serikali pekee. Na kwingineko ni kuwa afisa wa mipango katika shirika la Kenya Community Support Center, Hassan Kibwana, amewataka vijana katika ukanda wa Pwani kutokuwa na fikra potovu kuwa maafisa wa usalama ni maadui wa jamii. Kwa mujibu wa Kibwana, shirika la Kesose linaendeleza mikakati ya kuboresha uhusiano mwema kati ya jamii na maafisa wa usalama. Afisa huyo ameeleza kuwa utendakazi wa idara ya polisi unaweza kuimarishwa iwapo kutakuwa na uhusiano mwema kati ya jamii na maafisa wa usalama, sawia na vijana kuwezeshwa kuripoti visa vya kihalifu vinavyoshuhudiwa mara kwa mara. Aidha, amewataka vijana kuwa mstari wa mbele kuhubiri amani, akisema kuwa vijana mara nyingi wamehusishwa na maovu mengi katika jamii. Na zaidi ya washukiwa 35 wametiwa mbaroni huku malighushi ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.2 ikinaswa katika vita vinavyoendelea dhidi ya bidhaa ghushi. Kulingana na naibu mkuu wa utumishi wa umma Wanyama Musiambo, bidhaa hizo zilinunuliwa kutoka Uchina na kuingizwa nchini kimagendo. Haya yanajiri huku maelfu ya tani za sukari inayotiliwa shaka ikiendelea kunaswa katika sehemu tofauti. Mashine za kamari zaidi ya 1,000 zimechomwa hapo jana jijini Nairobi na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i. Waziri Matiang'i ametangaza kuwa raia wa nchi za kigeni watakaopatikana wakifanya biashara ya kamari watarejeshwa kwao mara moja. Hayo yanajiri huku operesheni ya kusaka mashine sawia na hizo ikiendelea katika maeneo ya Kiambu na Uasin Gishu. Na msimu wa baridi umerejea huku wataalamu wa hali ya anga wakisema kwamba hali hii itaendelea kwa muda wa miezi 3. Naibu mkurugenzi wa idara ya hali ya anga Samuel Mwangi alidai kuwa kipimo cha baridi kitaongezeka huku maeneo mengine yakishuka hadi nyuzi 5. Na katika habari za kimataifa ni kwamba Israel imemwadhibu waziri wake wa zamani kwa kuipelelezea Iran. Idara ya ulinzi wa ndani Shin Bet imesema. Gonev Segev, daktari aliyewahi kuhudumu kama waziri wa nishati miaka 1990, anadaiwa kusajiliwa na kampuni ya jinai ya Iran alipokuwa akiishi Nigeria. Alitiwa mbaroni alipozuru Equatorial Guinea mwezi Mei kabla ya kusafirishwa kupitia ombi la polisi wa Israel. Segev mwenye umri wa miaka 62 alihukumiwa kifungo cha miaka 5 mnamo mwaka 2005 kwa kosa la ulanguzi wa madawa na kuunda pasipoti feki ya kidiplomasia. Leseni yake ya kazi ilifutwa, lakini aliruhusiwa kufanya kazi kama tabibu nchini Nigeria alipohamia mwaka wa 2007. Taarifa iliyotolewa na idara ya Shin Bet mapema leo ilisema Segev alizuiliwa mwezi uliopita punde tu alipotua Israel. Alichunguzwa kuhusu taarifa zilizodokeza kuwa huenda alifanya mawasiliano na maajenti wa jinai wa Iran na kusaidia mikakati yao dhidi ya Israel. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.